Kuwahakikishia Watanzania tutaendelea kwa namna zote kuulinda muungano wetu wa serikali mbili. Muungano huu una mambo mengi makubwa na una faida kubwa. Wako watu wanajaribu kupotosha, kuharibu ile dhana ambayo iliasisiwa na mzee wetu, kiongozi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Abedi Amani Karume. Sasa niwaombe Watanzania tuendelee kuwa makini, na sisi tutaendelea kuhakikisha muungano wetu unaimarika. Bahati njema sana kwa upande wa Zanzibar, ile mikutano ya muungano mimi ndio nakuwa nashiriki, na huku mwenyekiti wetu anakuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukimaliza zile kamati zetu zote za pande zote mbili, tunapeleka taarifa kwa viongozi wetu wakuu. Niwaambie, tunakwenda vizuri sana. Tunakwenda vizuri sana. Serikali hii ya awamu ya 6 na serikali ya awamu ya 8 katika kipindi hichi, kipindi kisichozidi miaka 3, tumeondosha kero za muungano nyingi mno. Nadhani tutakuwa tumebakisha kero 4 tu ambazo mwezi huu tuna kikao, tunakutana tena. Sasa wale wengine hawazungumzii kero za muungano, wanazungumzia kero zao binafsi, kero za matumbo yao, sio ya muungano. CCM oye! Hawana nia njema, msiwasikilize. Wana Lushoto, niwaambie, upande wa Zanzibar tuko imara sana kwenye hilo jambo, na upande wa Jamhuri ya Muungano tuko imara sana. Kwa hiyo hili jambo liko vizuri na sisi tunalisimamia vizuri sana chini ya majemadari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Wako makini na tunakwenda vizuri sana.